Jibashirie kwamba wewe ni mtume wa umma huu, kwa sababu mtu huyo huwa hamshukia yeyote isipokuwa anakuwa ni mtume.
فما تعرف يا زيد؟
Nani mwingine anajua habari hizi?
أول من عرف خديجة وعلي وأبو بكر.
Watu Khadija, Ali, Abubakar wote wanafahamu. Je, wewe?
أنا ابنه بالتبني.
Na mimi tena hilo swali, mtu wangu wa karibu nisijue habari zake.
احذر أن تعلن هذا الأمر في مكة.
Jihadhari kijana, nakusihi habari hii isije ikaenea katika Maka na kutahadharisha sana.
لن يتخلى عنه أبدا.
Tutaleta machafuko kabisa na kuvuruga amani. Huyo ni babake.
محمد بدعوة عشيرته.
لا أدري بعد.
Kwani Muhammad anataka nini sasa?
الغار، الملائكة، إنها بدعة.
Eti ome mtume malaika kanijia.
يرى أن هذا شأن بني هاشم.
Haya mambo inaonekana ni mambo ya ukoo wao akina Bani Hashim.
بدعة وقد سبق أمثالها.
Vipi itakuwa huu ni uongo wakati mambo yalishatokea zamani?
أو قبل ذلك على نوح وموسى وعيسى وكل الأنبياء.
Manabii wote wa zamani walipata mambo kama haya.
مصعب، من هذا؟
Nani huyo anagonga hodi? Hebu mfungulie kwanza tuone nini. Ameingia Jafar.
ما بيدك؟
Nini ulichoshika mkononi mwako?
سورة من القرآن.
Hii ni sura katika Qur'ani ambayo imeshuka muda sio mrefu, walikuwa wakisomeana kwa siri kubwa kabisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت،
Jua litakapokunjwa kunjwa
وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت،
na nyota zitakapopukutika, milima itakapoendeshwa na ngamia wenye mimba pevu watakapoachwa,
وإذا الوحوش حشرت،
na wanyama watakapokusanywa,
وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت،
na bahari zitakapowashwa moto, roho zitakapounganishwa na viwiliwili, mtoto wa kike aliyeuawa bila hatia atakapoulizwa kwa makosa gani aliuawa,
إذا الموءودة سئلت، وإذا الصحف نشرت،
na madaftari yatakapoenezwa,
إذا السماء كشطت،
kando wa mbingu utakapotanduliwa, na jahanamu itakapochochewa,
إذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت،
na pepo itakaposogezwa,
علمت نفس ما أحضرت.
kila nafsi itajua alichokihudhurisha.
الله العظيم.
Kwa hiyo hayo ni maneno yaliyoshuka muda si mrefu ya Qur'ani.
هناك عندما أنزل الله.
Je, wewe ulikuwepo wakati huo yanateremka maneno hayo kwa mtume?
تحت الثارع
Naam, maneno hayo nilikuwepo, na ilikuwa mtume kwa kweli alitaghayyar, sivyo vile tulivyomzoea. Sura yake ilikuwa inahuzunisha, ya huruma kabisa kabisa. Kwa kweli ni jambo la kutoka mbinguni haswa.
ويفيق ويتكلم.
Kwa hiyo walikuwa wakisomeana hizo aya usiku kwa usiku, wanapeana hayo mawaidha tena kwa siri kubwa. Walikuwa wamejificha katika chumba maalumu na kuondoka huo huo usiku usiku, tena kwa siri kubwa kabisa, kwa kuogopa Makureishi wasije wakawafanyia ufisadi. Kwa maana ilikuwa anayekamatwa basi ni adhabu, mtindo mmoja. Kwa hiyo wa kwanza anaondoka, au ni kijana anaitwa Ammar bin Yasir. Nje anakutana na doria. Kwa hiyo ametumia ujanja wa kivita hapo, amejificha hapo. Anatoka huyu, anatoka huyu, basi hivyo mpaka habari na kwisha. Kijana anakata mitaa kuelekea kwao, lakini kwa tahadhari kubwa kabisa, kuogopa doria, maana kulikuwa na doria kali kabisa ya kuwasaka hawa jamaa. Hatimaye askari wamemshtukia, wanamfuatilia kinyume nyume mpaka nyumbani kwake. Kijana ameshafika nyumbani kwa wazee wake.
عمار، أين كنت؟
Ulikuwa wapi mwanangu Ammar?
قلقا عليك. أين كنت؟
Ulikuwa wapi? Basi ile kugeuka kadondosha, kulikuwa na kimungu cha sanamu cha kukiabudu mle chumbani, cha kuombea ombea riziki na nini.
غفران، الذنب ذنب.
Oh, Mungu wangu nisamee, nisamee kosa la mwanangu, alijua litendalo.
الحياة.
ولكنه لم يمنح نفسه عونا.
Lakini huyu Mungu anashindwa kujiokoa mwenye nafsi yake. Yeye ameshindwa, wakati mimi napeleka mkono siangeweza kukwepa.
الحق هو الذي يدرك الأبصار.
Nakwambieni Mungu wa haki ni yule ambaye hatuwezi kumuona ila yeye anatuona sisi.
عمار، إننا نرى الآلهة في الكعبة كل يوم. عمار،
Mwanangu, ndio unakufuru namna hii? Miungu hii tunaiona kila siku katika Kaaba na kuiabudu. Leo hii mimi nimekuzaa mpaka unafikia makamo hayo, unafikiri nani aliyokufikia, aliyokupa akili namna kama sio miungu hii?
مكة كلها تشهد إنه الصادق الأمين.
Huyu Muhammad tulikuwa tunashuhudia kabisa kabisa kwamba ni mkweli mwaminifu, lakini sasa leo kashaanza kuingilia mpaka kudharau ibada ya miungu yetu. Angalia sasa wanetu washafikia hali namna hii.
الآلهة، أي آلهة هذه التي ترضى أن يموت الإنسان جوعا؟
Sikiliza baba, habari ya Mungu nitakaza kutumia akili, kwa sababu angalia mambo yalivyo sasa hivi, mwanadamu wanafanyiana ufisadi, kuuana.
ولا جريرة. أتراها آلهة هذه التي تحرم النساء حرية اختيار الصالحين وترضى بأن يكرهن على حياة.
Angalia mambo yanayofanyika sasa hivi ya ufisadi. Leo hii mwanamke anazaa mtoto anamfukiwa mzima mzima akiwa hai, hana makosa yoyote. Mtoto wa kiume akizaliwa ndo anaachwa.
ما كنا لنلتقي أبدا أنا وأنت.
Mume wangu, mtoto huyu maneno aliyoongea, haki ya Mungu sijawahi kuyasikia mimi hata siku moja. Yameniingia swa kwenye akili yangu. Haki ya Mungu tena.
كان أبي على وشك أن يئدني يدفنني كما وأد أختي.
Tena mamangu mie ndivyo kwamba bado mdogo nilivyozaliwa tu, basi baba alikupalisha panga mie nivuzike katika ardhi mzima mzima, kama vile alivyomfanyia dadangu. Dadangu ndo hatunaye, kishamzika, tungekuwa wawili sisi maskini. Leo Muhammad huyu kumbe ametuletea mambo haya. Mwenyezi Mungu kumbe hapendi namna hii. Siku ya Kiyama watakuja kuulizwa watu, maskini itakuwaje siku hiyo? Basi nanitia uchungu mimi.
أظن أنها كانت رقيقة.
Kwa kweli mimi naona hii ndio dini ya hakika kabisa hii.
هو الذي وهبني الحق.
Na hapa kwa Mungu alioniumba mimi niko hai leo, mimi lazima nifuate hii dini.
إنه العرف.
Mwanangu maneno, mke wangu maneno mawili tu basi ameshakubadilisha maneno ya mtoto.
آلهة ترضى بها لا تستحق أن.
Kueleza haistahiki kabisa mtu kuabudu masanamu, haifai. Na mimi ndio nishaamini hivyo.
علي أن أدرك الفجر مع الرسول،
Basi mama, mimi nitaenda kumweleza mtume habari hizi.
امضي يا ولد، امضي إلى محمد.
Mwanangu, nenda kwa Muhammad, kamwambie baba na mama na wao washakubali ibada hizi, kwa hiyo wameamua na wao kusilimu. Mtoto huyu
رجلان يتبعان.
nimeona watu wawili wanamfuata mwanetu, sijui ni watu gani wale.
اقرأ اقرأ. محمد لا يكتب ولا يقرأ.
ولكنه يستطيع أن يتكلم.
Walikuwa ni askari wameshampeleka chini ya ulinzi.
يستطيع أن يتكلم، وها أنا أيضا أتكلم.
Mungu gani huyo anaongea eti? Na mbona mimi naongea haya? Eti mnaabudu Mungu, anaongea Mungu anasema, Mungu anaye anaongea. Vichekesho kabisa.
محمد يهدي.
إنه لا ينسى حرفا مما يوحى إليه، ثم يملي الذي يوحى إليه على من يدونه.
Kitu ninachokwambieni kwamba Muhammad anashushiwa ufunuo ambao ni Qur'ani na wala hasahau yale anayoambiwa, si mwenda wazimu, anayosema ni hakika kabisa kabisa.
ألا تقولون إنه يختبئ في دثاره مغمض العينين؟
نعم، ولكن قلبه متفتح.
أنت اركله تقديرا لفصاحته.
لا، ليس هذا هو الحل.
Sikiliza nikwambieni, hii Qur'ani wala si maneno ya Mwenyezi Mungu.
أن حياتنا رهن بآلهة الكعبة. نحن أصحاب الكعبة، كل عام تحج إلينا القوافل تطوف بالكعبة.
Sisi ndio mabwana wakubwa hii Al-Kaaba hapa. Hayo anayosema Muhammad si mambo sahihi kabisa. Tuko hapa sisi tunatembea katika Kaaba na watu wanakuja kuhiji hapa.
كيف نستبدل 300 إله بإله واحد لا نراه؟ أنتم تقولون إنه في كل مكان،
Jambo ambalo Mungu haiwezekani, Mungu mmoja kila sehemu.
طائف، في يثرب، في اليمن، فوق القمر.
Mungu gani? Taif, Yemen. Mungu mmoja huyo itawezekanaje sehemu zote hizi? Yemen, Maka, Madina.
أن يعبدوا إلها واحدا يجدونه في كل مكان. آلهة
Yaani Mungu mmoja wewe unayemwabudu ambaye anapatikana kila sehemu, Mungu mmoja.
ليس الله اشترى.
Chunga sana kijana. Hakuna Mungu anayeuzwa na kununuliwa.
احذر وانتبه يا فتى.
Tahadhari sana kijana, kuwa na adabu. Usifanye mambo ya kejeli hapa, tushakwambia.
أن هذا الأمي يقرأ لكم أن العبد يساوي سيده. بلال هذا الأسود الذي
Mimi nashangaa sana eti huyu Muhammad yule anasema kwamba eti wanadamu wote ni sawa. Huyu Bilali mimi niliyomnunua awe sawa na mimi?
قال رسول الله: الناس سواسية كأسنان.
Mtume amesema kwamba watu wote ni sawa maadamu wote ni wanadamu.
وتمنيهم بسراب الخلاص.
بلال،
Bilali, hebu njoo hapa. Huyu ni kijana anaitwa Bilal ibn Rabaha.
فرق بين سيد في مكة وبين عبد وضيع. أعطيه الصوت.
Sasa wacha tumuoneshe kwamba ajue kwamba binadamu sio sawa, kuna tofauti, kuna mabwana wakubwa na kuna watumwa. Bilali, shika mjeledi, anza kumcharaza huyu kijana ajue kwamba Mungu hakuna Mungu mmoja.
اقتله.
Haya, mchape huyo. Bilali anashindwa kutokana na ile mazungumzo na ule mjadala, amepata imani fulani katika fikra yake na yeye.
اجلده.
Chape huyo.
أطع.
Kijana, umeambiwa unichape, fanya kazi uliotumwa.
افعلها.
Fanya kama ulivyotumwa kijana, okoa nafsi yako. Hawa jamaa watakuja kuadhibu bure kwa ajili yako.
أرأيتم كيف دب الفساد في مكة حتى وصل إلى عبيدنا؟
Ha, unaona sasa mambo yalivyo, kumbe mpaka watumwa wetu wameshakuwa wamekuwa na ufisadi namna hii.
إنني أملك روحك وجسدك منذ اشتريتك يا بلال.
Bilali, toka nimekununua kuwa mtumwa hujawahi kunifanyia ujeuri kama huu. Sasa subiri. Kijana Bilali baada ya kuonekana kwamba na yeye imani ya Kiislamu imeshamwingia, akakamatwa na yeye kutiwa katika mkongoto.
أحد، الله أحد،
Bilali kila akiadhibiwa yeye ni ahad, Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja.
أحد، أحد،
Ahad, Mungu mmoja tu.
أحد،
سيدك أم ربك الأحد؟
أحد.
Ahad, Mungu mmoja tu. Piga ua, lakini hapa Mungu mmoja. Habari ya kuabudu miungu mingi ya masanamu, Mungu mmoja tu, Allah basi. Ndipo Makureshi baada hapo akaona mwekee bonge la jiwe kifuani.
ألم تقضوا عليه بعد؟ العبد لا يصيح من الألم، إنه يثير العبيد.
Huyu Muhammad hafai kabisa kabisa, anatuharibia kabisa mpaka watumwa.